Taarifa njema kutokea Zanzibar ni kuhusiana na Mapinduzi Cup 2019. Jana karata ya kwanza imetupwa ambako Young Dar es Salaam Africans walikuwa dimbani jana, kama unakumbuka na ulifuatilia mchezo huo, ambako wenyewe walitupa karata yao ya kwanza ya mchezo huo, lakini pia leo kuna karata nyingine inatupwa ambako watacheza Simba na timu ambayo tutakutajia hapa kuhusiana na kile ambacho kitaendelea, lakini pia matokeo na kingine ama vingine vingi ambavyo vitachukua nafasi kunako mchezo huo. Lakini moja kati ya pia ambacho jana ilitupwa karata ya kwanza ambako Yanga alicheza na KVZ ambako Yanga wakashinda goli 1-0 ambako ilifungwa na Shabani Mohamedi mapema kabisa kunako kombe la Mapinduzi, ambako hilo hilo goli moja likawa ndo sehemu ya Young Dar es Salaam Africans kuweza kuondoka na ushindi wa mchezo huo. Lakini leo itatupwa karata ya kwanza pia na Simba, watani hawa wa jadi, ambako itatupwa karata ya kwanza dhidi ya Chipukizi. Itakuwa ni saa 2:15 za usiku ambako itakuwa ni uwanja wa Amani leo 2019. Karata ya kwanza utachezwa pale Zanzibar, na mchezo huu wa Simba utashuhudiwa na mashabiki lukuki saa 2:15 ukiwa utarushwa moja kwa moja. Sasa kikubwa ambacho wengi wamekuwa wakikizungumzia ni kuhusiana na hali ya kikosi cha Simba, lakini pia michuano ambayo inaendelea kuwakabili klabu bingwa hapa Afrika. Sasa watajigawaje sasa endapo watafanikiwa kushinda, na fainali ya Mapinduzi itachezwa tarehe 12. Sasa Simba tarehe 12 wana mchezo dhidi ya watakuwa na mchezo dhidi ya J Saoura ya Algeria, ambako ni mchezo wa klabu bingwa Afrika. Je, endapo watashinda kunako mchezo wa Mapinduzi, hali gani itatokea? Sasa msemaji wa Simba amezungumza kwamba wana kikosi kipana kuhusiana na kile ambacho anaweza kujigawa, lakini ambacho kimekuwa kikizungumzwa kunako mitandao ya kijamii na maoni ya watu wengi ni kuhusiana na aina ya kikosi hicho ambacho kina uwezo wa kujigawa. Je, hakitowapa madhara Simba endapo labda wakahakikisha wana balance team, lakini wakajikuta wanapata wakati mgumu wa baadhi ya wachezaji ambao ni wa muhimu ambao wangetumika katika mchezo wa klabu bingwa Afrika? Hayo ni maswali aliyohoji wengi. Sasa wewe unaweza pia ukachangia maoni yako kuhusiana na kile ambacho unafikiri kuhusiana na Simba endapo watashinda Mapinduzi na kuingia fainali. Je, siku ya fainali watachezesha wachezaji wa aina gani, na huku watahitajika taifa kwa ajili ya kucheza mchezo dhidi ya J Saoura ya Algeria? Haya ni miongoni mwa mizozo ambayo inaendelea, lakini pia hali ikiwa bado si tulivu sana. Je, kikosi cha Simba tunaweza kuigawa mara mbili na kupata wachezaji wenye uwezo yakinifu kunako michezo yote hii miwili na wakaweza kushinda, au waegemeze nguvu katika mchezo upi zaidi? Acha maoni yako hapa Raylisha Online TV, hakikisha umesubscribe channel yetu, like, share, comment na washikaji, lakini pia hakikisha unaleta karibu kwa ajili ya kuambia kwamba hapa ndo sehemu yao sahihi. Mimi naitwa Kevin Novat aka Mr 47 King, nimekusogezea taarifa hii chapa. Chukua nafasi yako pia, hakikisha kwamba usipojituma watakutuma milele. Sasa Simba usipojituma unaweza wakatumwa. Sasa hakikisha hawajitumi. Acha comment yako hapo kwa ajili ya ushauri na maoni yako, chochote ambacho unafikiri ni sahihi kwenye taarifa hii. Hakikisha wewe ni miongoni mwa wa kwanza pia kupata taarifa kwa kulike, lakini pia hakikisha una subscribe channel yetu, bonyeza kengele, then unakuwa ni sehemu ya familia.